Bezi hiyo wanachama hana.
Mpaka tajiri atoe.
Mpaka tajiri atoe.
Na akigoma tajiri
Na Kigoma kama hivi ya Kigoma ndio shida hizo zinazotokea.
ni kama nyumbani vile, baba akigoma kutoa hela nyumbani ya muli.
Na ingekuwa Mangungu ndio anatoa hela za kusajili, matusi yangekuwa mengi. Sasa hivi wanashindwa kumtukana Mo kwa sababu gani? Wanajua tukimtukana Mo, Mo anaweza akasusa kweli. Alafu mambo yakawa vibaya sana.
Mnaweza mkaendelea na hao hao na wale wengine mshawaacha.
Na hawa Simba kwa hii system wanayokwenda nao, wanasajili kwa kusuasua, wanasajili kwa kubipu bipu. Kile kipigo alichotupiga sisi mwaka 77 goli 6.
Sita kinarudi.
Sasa hivi kinarudi.
Lakini nimemsikia msemaji wao Ahmed Ally akisema Simba msimu huu imemsajili Caicedo.
Sasa kama wamemsajili Caicedo ni tetesi, si ndio? Narudi pale pale. Wanaweza ngoja nikwambie.
Caicedo akimfananisha na yule mchezaji wa Chelsea.
Hivyo unakumbuka wakati ule anasajiliwa Mukwala, Ateba, huyo msemaji wao alikuwa anaongea maneno gani? Jitu refu linafanya hivi linaingia.
Striker refu.
Haya, Ateba alifanya nini? Kamsifia nani Mpanzu, japo kwa huyo Mpanzu anamtaja, kamsifia. Pale Simba kafanya nini? Wewe unamleta Mpanzu mchezaji mzuri, alafu hamna mtu wa kumlisha. Mpanzu anatakiwa akae kama Yanga pale wamlishe.
Pate na kina Pacome.
Kina nani, kina Kamara okote nyavuni. Sasa wewe unafikiri hata yule Pacome tumemleta pale Yanga, alafu hakuna wa kumlisha. Pacome atafanya nini? Simba unakurupuka, unamsajili mtu alafu hamna kumlisha. Sasa angalia kule nyuma. Hivyo kwa akili ya kawaida Shabalala ameaga, wanashindwa kujiuliza.
Naomba ameondoka.
Yule Noma kaondoka. Alafu nasikia Fondo ataondoka.
Chifondo Malone.
Alafu sijui beki ngapi. Hebu fikiria. Ili timu na mwezi wa 8 wa 9 ligi inaanza.
Okejepha ameondoka.
Okejepha ameondoka, Ngoma kaondoka, Mavambo kaondoka.
Mavambo hayupo.
Na Mavambo tuliambiwa alikuwa anaitwa Mavambo, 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 Mavambo.
Mavambo.
Sasa haya kikwapi?
Nani alikuwa anasema hivyo kwanza mzee mzee?
Wanajua wenyewe.
Aitwa Mavambo.
Wanajua wenyewe. Sasa hivi yuko wapi? Sasa unajua kuna ushabiki wakati wengine sasa hivi wenye hasira wanasema hivi, huyu Ahmed Ally anatuponza. Sio anawaponza. Ndizo faraja mnazofarajika nazo kwa maneno ya kubebwa mnabebesha. Angalia maneno aliyotoa jana ya kusikitisha kuhusu Shabalala. Shabalala barua yake ameandika vizuri sana. Tena amewashukuru wana Simba, ameongea maneno yule mtoto mazuri, mimi sikutegemea kwamba ana elimu ya kuandika maneno kama yale. Lakini angalia alichoandika nani?
Ahmed Ally.
Ahmed Ally.
Kimekukwaza.
Yaani anaandika kama kwa, yani alafu anakuja kumfananisha yule na Boko. Ile statement aliyoandika mimi nimesikitika sana. Mara 10 angesema tu kwamba jamani tunashukuru
Kufanisha na si inatokea kama kwa kapteni wao aliyepita alivyosema.
tunashukuru wametumikia vizuri, ameenda kutafuta maslahi. Basi simple. Unaenda kuongea maneno mengine sijui yani ili mradi kutengeneza kama kwamba huyu mtu hakufanya lolote, na hata angelikuwepo asingefanya lolote, angeendelea kuwa benchi kama alivyokuwa nani Boko.
Hakujafanya lolote ndani ya klabu.
Na majeraha, alitaja Boko alikuwa na majeraha kupata timu, ndio maana tulimpa nani. Yale ni maneno ya kejeli kwa mtu kama Shabalala au Mkude kipindi kile alitumikia. Mnatakiwa wachezaji mwape heshima yao, nao timu inakuwa na baraka. Sasa wao mtu akiamua kuondoka tu wanamrushia dongo. Sasa mpira huendi hivyo. Kuna klabu ambaye wenzetu nje ukishachezea Manchester, hata ukitoka kuna miaka unarudi pale Manchester unakwenda kutembelea, unakwenda kutembea.
Kama legend
Unakwenda kutembea kwenye klabu yako ulioichezea.
kuzungumza na wachezaji.
Unacheza chezaji ama mimi nilicheza hapa kina kama kina Cantona, anaweza karudi pale Manchester anasema naenda kutembea pale. Sasa huku tunatengeneza kama uhasama. Shabalala atajisikiaje? Ndio maana yeye amesema lugha nyepesi kwamba kulingana na maslahi yangu. Kama maslahi maana ameona pale alipokuwepo maslahi hamna.
Maslahi hamna.
Ngoja nikatafute maslahi zaidi. Na yule kijana kaoa juzi tu hapo. Hata miaka miwili hana. Sikaoa juzi tu. Sasa kwa mke mdogo kama yule mzuri anahitaji mitatu toka aoe 2023.
Na miaka kama sikosei mitatu hivi tangu aoe. Maana alioa kipindi cha Babra.
Sasa hebu fikiria. Mwanamke bado mbichi, hata watoto wawili labda bado hajapata. Si ndio? Sasa si lazima atengeneze maisha yake. Sasa mimi nasema pale Simba.
Na labda akashachoka kula mchicha, sasa anataka aende kula nyama.
Ndio maana nasema hivi Simba watu wa mpira walikuwepo zamani. Kina Lage. Lage alikuwa mtu wa mpira.
Ismail Aden Rage.
Ili Ismail Aden Lage. Yule Hans Poppe alikuwa mtu wa mpira.
Kina Mzee Hassan Dalali.
Dalali walikuwa watu wa mpira. Yaani wanaujua mpira. Sasa wenzangu mie wamewachukua watu kutoka bara huko, watu wa mjini wamewapachika pale, wametulia nini na nini, kisa nini? Na pesa za Mo, kusema kweli wakati wengine Mo kwenye speech yake alionekana kama anatoa manunguniko. Kwa sababu mtu kama Mo unaelezea pesa toka 2016 Ulizozitoa, alafu outcome hamna.
Anadai change.
Ina maana Mo hafaidiki. Wenye Simba yani Mo hafaidiki kabisa.
Na hiko ndo kimewapa watu maswali mengi sana.
Yaani Mo kwanza mimi nitegemea angeweka mapato na matumizi. Nini amepata, nini ametumia. Kwenye Simba angeonyesha amepata nini na ametumia nini. Kuna hela za kafu, kuna hela sijui za matangazo, kuna hela sijui za nini, wadhamini wote, zote zinaingia huko.
Wadhamini wale
Ina maana Mo apate. Ile jezi ina nembo zake zaidi ya 5, 6 nini, yote yale.
tangazo Mo Cola, Mo Extra, Mo Foundation.
Kama moja linachukua labda bilioni 4, yale mengine bilioni make yako kama 4 5. Ukipiga bilioni 4 mara 4 shilingi ngapi? Hela nyingi. Sasa yeye anazungumzia tu upande wake, lakini upande wa klabu kuna mtu mmoja
Na hapo sasa ndo Mangungu anatakiwa kae azungumze sasa.
ndio nakwambiaje, kuna mtu mmoja pale alikuwa anaitwa CPA, Masudi CPA.
Masudi.
Yule mwanzoni alikuja vizuri kipindi kile Mo alileta shida. Alikuja vizuri sana. Alichanganua, yule ni auditor yule. Alichanganua vizuri na kuonekana kuna shida kwa Mo. Matokeo yake na yeye wakamlagai lagai, akawa kwenye bodi, katulia, biashara imeisha, ndio haya yanawakuta. Kigwangala. Kigwangala aliwaambia ukweli. Wakamtukana wana Simba Kigwangala, wakamtukana mtu yule mbunge wa Nzega huko kwetu Tabora, wakamtukana lakini alikuwa anaongea uhalisia. Wakamuona watu wenye macho. Sasa hivi hata Kaduguda anawaambia ukweli. Pale Simba hakuna watu wa mpira, pale kuna wababaishaji. Tajiri hawezi kutoa ile hizi zote, mnakiri mmepokea. Si ndio? Alafu
Alafu klabu haijanufaika chochote, haijanufaika na chochote
mnashindwaje? Mnashindwaje? Kwa sababu hata management ya Simba yenyewe ya kipumbavu. Kama mnapata mtaji zaidi ya bilioni 84, alafu haina matokeo kwa miaka yote hiyo. Maana yake nini?
kwa miaka minne hiyo.
Kwa miaka minne haina matokeo.
Maana bilioni 87 wachezaji ukifanya usajili wa kawaida wanapata wachezaji wakubwa duniani.
Wachezaji wakubwa, mtu anaweka hela kama hizo haina matokeo. Alafu na tajiri hutaki kila wakati kuzungumzia habari ya hela, umetoa nini, umeweka nini, umetoa nini, umeweka nini.
Ila hatujawahi kumsikia GSM akizungumza.
Sasa GSM amezungukwa na watu wa mpira. GSM mwenyewe hata ukimuoji tu, bwana toa maoni yako, utasikia Yanga bingwa.
Na hela ipo.
Yeye anafocus kwenye ubingwa tu. Hataki kusikia kitu kingine. Yanga bingwa.
Anafurahi Yanga ikiwa bingwa.
Yanga bingwa.
Na ulizi change.
Sasa watu wengine sasa hivi wanaibadilisha ile kauli, wanasema ile kauli ndio ya kununua vilabu. Haya, Simba amefungwa mara 4 mfululizo.
Mara tano
Tumemnunua mara 5. Simba tu amezawaniwa na GSM. Amefungwa mara 4 mfululizo na ataendelea kufungwa msimu huu. Amezaminiwa na GSM. Nawaambia wale wazee wa Simba, nawaambia na watu wa Simba. Amezaminiwa Simba amefungwa mara 4 mara 5. Amezaminiwa na GSM.
inabidi wakae kwa kutulia.
Kuna makubaliano tunawaita, tunaambia jamani mtuachie hizi mechi tufungwe. Mbona yeye anafungwa? Unashangaa leo anafungwa Dodoma Jiji, unashangaa anafungwa Pamba, unasema yule ndo anatengeneza mazingira. Yeye wewe unaotoa malalamiko unatandikwa. Alafu wenzio wakitandikwa unaona wao wanatandikwa mbaya, kwa kwao wakitandikwa vizuri. Hiyo akili hiyo.
Na kwenyewe Yanga mnasema timu ambayo mmeifunga mara nyingi sana ni Simba Sports Club.
Alafu wewe unapotaka kusema hivi vile vilabu visizaminiwe na GSM, vilabu wenyewe wamekwambia hawataki kudhaminiwa na GSM. Eti wanasema hivi vikiendelea kudhaminiwa basi wao tanani hawatacheza ligi, wataama.
Watacheza ligi. Wataama.
Sasa ngoja niwaulize, vile vilabu, angalia mwishoni hapa, vilabu vile kwa hiyo hiyo pesa wanapewa na GSM na Azam, ndio vilabu vinakuja kwa wakati kwenye mechi zao, zinasafiri, zinapata huduma vizuri nini na nini. Sio kama miaka ile unakuta klabu haina pesa kuja mjini. Kipindi kile ndio ilikuwa mbaya, kwa sababu Simba akiambiwa timu fulani anataka kucheza Dar es Salaam haina pesa, wanawatumia labda pesa, au Yanga wanawatumia pesa. Maana kule ndo kununuliwa, maana wamewatumieni hela yao mje kucheza afu wanaondoka.
Mnawalipa na mnawakodia guest,
Mnawakodia na nani? Sasa ule mpira gani? Lakini wanadhaminiwa na GSM kutangaza biashara za GSM. Hawadhaminiwa na GSM kutangaza biashara za Yanga. Au Pamba umekuta kuna kinembo cha Yanga kimewekwa pale, kinasema huyu anaitangaza Yanga. Ni GSM.
bidhaa za GSM zitangaza.
Alafu hiyo hiyo GSM Simba wenyewe wanasema hivi, yule mwana Simba. Simba wanasema yule ni mwana Simba kindakindaki. Sasa kama ni mwana Simba kindakindaki, kwa nini asione huruma Simba wenzie? Sasa hayo ni maneno ya mkosaji. Wakikosa ndo wanapiga kelele. Na sasa hivi wamepunguza neno la kusema GSM anasema vilabu baada yao kutandikwa mfululizo, sasa hivi wameliacha kwa sababu nao wanafungwa. Sasa kuna tofauti gani Pamba akifungwa na Yanga mfululizo? Sasa mimi niwaambie kwamba hivi wao kipindi hichi wasajili, waache malumbano, waache mvutano. Wakiutoa uongozi wa Mangungu, wakatoa uongozi wa nani wa Mo, Simba imesambaratika.
Mzee George, tukiachana na hilo tugusie japo kwa uchache. Siku takriban chache tu zimebakia hapa tukielekea kwenye michuano hii ya Chani. Tanzania.